Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole na mwanadada Wema Sepetu na shabiki moja hapa ambaye siku ya jana aliweza kumkela kwelikweli mwanadada Wema Sepetu. Na Wema Sepetu hapa amekuja kwa Juma Lokole pia akajibu na anasema kwamba jamani wa Tanzania, naombeni mniache, mniache. Mimi nimeshampenda Whozu, mseme msemavyo, mnitukane, mnizalilishe, mnifedheshe, lakini mimi Whozu simuachi. Whozu simuachi hata mnitukane kivipi. Sasa kuna shabiki huyu anaitwa Mzawa, mzawa_.com. Yeye alikuja akaposti picha, alikuja comment by the way, alikuja comment kwa Wema Sepetu baada ya Wema Sepetu kusema kwamba Chibaba kama Chibaba ninampenda sana. Ni Chibaba wake ambaye ni huyu mwamba Whozu, anasema kwamba anampenda sana na ameshafika, hana ujanja, anampenda kwelikweli. Huyu hapa mwamba akasemaje? Kati ya vitu vitakavyokupoteza kikubwa zaidi ni huyo chibaba wako. Yaani hapo kwako anatafuta umaarufu tu. Akishamaliza kukuchezea ataita waandishi wa habari na kukuchafua na ndo atapotea kabisa. Huyo chibaba sio hadhi yako kabisa. Ipo siku utanikumbuka kwa haya maneno nayokuambia. Wema Sepetu akamwambia kwamba acha tuishi the moments na tufurahie maisha. Sawa kipenzi, hayo makasiriko yako achana nazo, haziko vizuri kwa afya. Alafu akasema nakupenda sana. Juma Lokole akaja akamwambiaje, akaposti hayo majibu ya Wema Sepetu na hiyo comment ya huyu mwamba, na akasema kwamba mashabiki wa Wema Sepetu wameanza kupinga penzi la Wema pamoja na Whozu. Mashabiki wa Wema Sepetu inaonekana hawampendi Whozu shemeji yao, kwa hiyo wameanza kupinga kampeni inatembea, wanataka wampige chini mwamba, manake hafai kuwa na mwanadada Wema Sepetu. Kwa hiyo ndio maana wanampigia kampeni ya kumpiga chini. Kwa Whozu inaonekana washikaji hawamuelewi, mashemeji hawamuelewi kabisa, wanaona kabisa huyu hapa hafai kuwa na Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu inabidi awe na mtu ambaye kikweli ni mwamba fulani hivi, gentleman fulani hivi, jamaa lenye pesa zake, lina jina kubwa. Kwa hiyo mashabiki huenda wanatamani hata Wema Sepetu angekuwa na kina Frank Knows, kakake na Whozu, au angekuwa na Fred Vunjabei pia, huenda kidogo angekuwa anafurahia, lakini kwa Whozu wanaona kabisa hapana, hapa Wema Sepetu sio sehemu sahihi ya wewe kuwa na huyu mwanaume. Tafuta mwanaume mwingine ambaye kidogo ana hadhi zake, mwanaume ambaye anajielewa, sio huyu kijana. Kwa hiyo unamuona Whozu bado mambo mengi. Lakini Wema Sepetu bana akawa amechukia kweli kweli, akaja akasema kwamba ebu waniache, naombeni waniache kabisa, azifu nitakuwa wa kwanza, kwani nikiachwa mimi nitakuwa mtu wa kwanza? Akampangia Mungu, ni mipango ya Mungu isiyokuwepo tu haipo. Ndio maana nampenda, nishampenda, sisikii wala sioni, naombeni mniache. Kama ataniacha itakuwa mimi sio mtu wa kwanza kuachana na huyo mwanaume. Kwa hiyo naombeni mniache, mniache. Nampenda, nishampenda, sisikii, sioni wala sielewi. Hayo ni majibu ya Wema Sepetu alipokuja comment kwa Juma Lokole, akamwambia kwamba naombeni waniache kabisa, waniache tena, sitaki mtu yeyote aniambie kuhusiana na chochote kuhusiana na huyu mwanaume. Huyu akamwambia kwamba Wema Sepetu, sawa, hausikii hauelewi, lakini ni kwamba huyu sio type yako. Tafuta mwanaume wa type yako dada, ili uweze kuenjoy maisha ya mapenzi. Siku hizi upo upo tu basi tu, ili mradi. Waweza kwamba aliyekuroga Wema Sepetu, aliyekuroga huyo naona alikukomesha kabisa. Sasa hivi nyota yako hauna tena, umebaki tu kuongeaongea ujinga usiokuwa na maana. Naona sasa hivi watu wanaandika matusi jamani, hadi sio poa, hadi sio vizuri jamani, hadi sio vizuri. Wanasema kwamba da, aisee, kweli mapenzi yanaumiza, yanatesa. Wema Sepetu kwenu wakwenda kumpenda Whozu kabisa, comedian, kichekesho, kituko, wanaume wapo wengi sana. Wewe alimwambia kwamba Wema Sepetu, kiukweli usijizime data. Tutafurahia kama mapenzi yenu yatawafikisha sehemu sahihi, lakini tunavyoona jinsi mlivyo, huyo chibaba kiukweli sio wa kukuchezea kihivyo. Wewe ni brandi kubwa sana na unapaswa kuheshimiwa na kujiheshimu mwenyewe ili uheshimike.
Hatujaongea kwa ubaya, ila ni kwa upendo kwako. Hatutaki mwisho wa siku ije kuwa eti mlikuwa kwenye kazi, maana hakuna kazi inayoendeshwa namna hiyo, labda tu ya wale ma dash dash. Tunaongea hapa tukihofia kuchambwa, lakini bora tukachambwa tukishasema ni ukweli. Mapenzi hayashawishiki, hayashauriki, lakini pia jichunguze mara mbili kabla ya kumkabidhi mtu moyo. Angalia unamkabidhi moyo nani, na tunachotaka sisi muwe na amani na upendo zaidi. Kwa sababu Wema Sepetu kikweli nimecheka, ila Wema huyu mwanaume kuwa naye makini sana. Whozu amekaa kidrama mno. Wasema Wema Sepetu hakuna mpango wa Mungu kwenye zinaa. Wasema Wema Sepetu utatikisi utaishia tu kuona ukiwa kizee, lakini mwanaume kama huyu Whozu si mwanaume sahihi kwako, tunakuambia tu ukweli. Unasema ewa, umemaliza kila kitu. Live your life mama, achana na watu, ongea waongee, lakini wewe ishi maisha yako. Unasema kweli mchungu, muda unakwenda, umekazana na ujinga tu, wewe chimama chimama mara chibaba. Wewe ni mtu mzima sasa hivi, inabidi ufanye vitu vingine ambavyo vinakujenga na kukuendeleza katika maisha yako. Unasema wewe ni kitu nakupendeaga ni mzee wa kuvaa alishabib. Bomu linakulipukia wewe, huwa hujali watu wakisha kuongea wakuongea, lakini wewe unachoangalia ni future yako na furaha yako. Unasema Wema Sepetu nakakwambia ukweli japo mchungu, watoto wadogo wanakupita maendeleo. Wewe umekuwa maarufu kitambo sana, wao wamekuja juzi tu, lakini wamekuzidi kila kitu. Wasema mwili wako bwana, tafuta jambo la maana since tuanze kukusikia Wema Sepetu, wala hauna pesa, maisha yako ni magumu, yani kiukweli unakera. Wasema kwamba huyu naye toka miaka 80 mpaka leo anaongelea mapenzi tu, tena kwa chitoto. Tena akatoka kwa mtoto mwenzie, na kipindi kile uliwaita watoto wadogo, huwezi kudeti nao, leo hii ndo wanakuzagamua kabisa. Wema Sepetu akili hauna. Wasema Wema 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 na kuita mara tatu, utakuja kujutia huruma siku za usoni. Trust me, tutakucheka, tutakuongea, wadada wenzako watakushangaa, watakuona wewe ni limbukeno wa mapenzi, mjinga usiyejielewa. Ni bora ungeachana naye kabisa. Huyu mwanaume si wa aina yako. Wewe achana na huyu mwanaume, usisikilize maneno ya watu kwamba watakusema nini baada ya kuachana naye. Achana naye kabisa, si wa aina yako. Mimi nakwambia kama utani dada, nakupenda sana, ndio maana naongea ukweli huu kutoka moyoni mwangu. Hao ni baadhi ya mashabiki wakitoa maoni yao. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.